Naam, basi kando na hayo, utekelezaji wa mpango wa bima ya afya ya jamii uliangaziwa hivi leo, huku baadhi ya viongozi wa kisiasa na kidini wakikariri wito wao kwa serikali ilainishe mpango huo na kutatua dosari zilizopo zinazotishia utoaji huduma za afya kupitia bima hiyo ya afya. Wasiwasi huo uliibuliwa wakati wa misa ya wafu kwa marehemu mbunge wa Malava Malulu Injendi, ambaye uongozi wake katika elimu na usimamizi ulitambuliwa na wengi.
Huku kukiwa na wasiwasi kuhusu changamoto katika mfumo mpya wa ufadhili wa afya, baadhi ya viongozi wa kisiasa sasa wanataka serikali kuingilia kati ili kulainisha shughuli zake.
Nowhere in the world has a country succeeded in rolling out universal health care through contributions of members only. The funding is by the national government. You cannot expect to give universal health care by relying on 300, 500 shillings donated by the members of the program.
Wasiwasi huo uliibuliwa wakati wa ibada ya wafu ya marehemu ya mbunge wa Malava Malulu Injendi, ambaye alisifiwa kuwa kiongozi aliyejitolea katika utumishi. Wakati wa ibada hiyo, viongozi kutoka bunge walimtaja kuwa kiongozi mahiri, huku katibu wa bunge akitaka wabunge kuchukua baadhi ya miswada yake muhimu na kuiendeleza.
Malulu Injendi was seated in a corner holding his rosary. And when dust settled, I asked him, Mheshimiwa, what was it? He said, I was simply praying for the nation and hoping that whatever passes is for the good of the nation. And that was the Malulu Injendi we will miss. Thereafter, because of the character we saw in him, he became one of those pillars that as administration of parliament, we would consult off the camera, off politics, whenever there are difficult decisions that need to be made.
Viongozi wa kisiasa waliohudhuria hafla hiyo wakikariri kujitolea kwake katika uongozi bora, na aliwashauri wabunge chipukizi bungeni.
He was a man of detail. When you think you are done in a document, you say, no, let's go back to page 2. That was Injendi. So poleni sana watu wa Malava, watu wa Kakamega, bunge yote na Kenya yote, we have lost a great man.
Yeye alikuwa vice chairman wa education committee. Ukikutana na yeye akishakusalimia anakuambia anything in education you want me to help you.
Familia yake ikiomboleza kifo chake na kumkumbuka kama mtu aliyejali nidhamu na masuala ya uadilifu.
In the morning, he'd wake up and he'd say, Mungu Baba, Mungu Baba, Baba, nisaidie. Baba, bila wewe siwezi. That was his trick. That is how he won his elections. No, people wonder, what did Moses Injendi do?
Tulitoka mbali, ndio maana mnaona mheshimiwa amekuwa akisaidia watu maskini. Amesaidia hata in October alienda akaona mahali mwendazimu analala na akamjengea nyumba.
Mwili wa mbunge wa Malava aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 59 utazikwa nyumbani kwake huko Malava wiki ijayo.